Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. As'ada Allahu ayyamakum bimunasabati wiladat Imam al-Mashariq wal Magharib Amir al-Mu'minin Ali alayhi afdalu salati wa atammu at-taslim. وفي هذه المناسبة نرفع آيات التهنئة والتبريكات إلى ولي العصر الإمام الحجة محمد ابن الحسن عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. وكما نرفعها إلى مراجعنا العظام، لا سيما آية الله العظمى سماحة السيد علي الخامنئي حفظه الله ورعاه. Nilivyo mimi katika akili yako, nafsi yako, moyo wako, ndiyo msingi wa maamiliano yako ya nje na mimi. Sawasawa ni katika mustawa mzuri wa hali ya juu, au katika mustawa wa kawaida, au katika mustawa wa chini. Na ulivyo wewe kwangu katika moyo wangu, nafsi yangu, akili yangu na dhihni yangu, ndiyo msingi kwangu mimi wa maamiliano yangu ya nje na wewe, sawasawa katika mustawa wa juu uliokuwa bora, au wa katikati, au wa chini. Sura yangu, shakhsia yangu, personality yangu, hivi nilivyo, nikiwa kwako ni nadhifu, msafi, bora, mzuri, maamiliano yako na mimi nje yatakuwa mazuri. Hal kadhalik ulivyo wewe kwangu msafi, bora, mzuri, mwenye akhlaki nzuri, ndiyo msingi wa maamiliano yangu na wewe nje katika sura nzuri na katika kiwango cha juu. Sura hii ihamishe kwa Mwenyezi Mungu Subhana. Yuko vipi Mungu katika nafsi yako? Ana sura gani Mungu katika nafsi yako? Ana heshima gani Mungu katika nafsi yako? Nafasi yake, heshima yake, utukufu wake, kudsia yake ndani ya nafsi yako ndiyo msingi madhubuti sana wa wewe nje kuwa ni mtu wake au si mtu wake. Yuko vipi Mungu katika bongo lako, katika moyo wako? Vile alivyo Mungu ndani kwako ndivyo inavyoakisi utumwa wako na imtithali yako ya amri zake nje na kuachana na makatazo yake. Na ndio maana riwaya inasema, la tanzur ila hajmi dhanb wanzur ila man ta'si. Kwanza tizama heshima, nafasi, utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuko vipi? Vile alivyo heshima yake kwako itakuzuia wewe kumwasi.
kufanya dhambi, mahma kana dhambu saghira, vyovyote itakavyokuwa dhambi ni ndogo sana, kwa kuwa heshima ya Mungu ni kubwa isiyokuwa na mfano, hailingani na wewe kumwasi na kufanya dhambi. Ndio maana Amirul Mu'minin Ali sahibu dhikra alayhi afdalus salati wa atamu taslim akasema, aduma alkhaliqu fi anfusihim, waumini aduma alkhaliq, cha kwanza wanachokifikiria ukifungua mabongo yao, aduma alkhaliq, hukuti isipokuwa ni Mungu. Akitembea Mungu, akila Mungu, akiwa kwenye gari Mungu, msikitini Mungu, barabarani Mungu, sokoni Mungu. Aduma alkhaliq, katika nafsi zao hakuna isipokuwa Mungu. Kuvaa Mungu, kunyoa Mungu, kuoga Mungu, kukata kucha Mungu. Aduma alkhaliq, cha kwanza kilichopo katika nafsi zao ni Mungu. Automatical hii hali inaakisi nje, saghura madunahu fi ayunihim, vyote ambavyo si Mungu ni vidogo katika macho yao. Ndio pale siku zote tunaambiwa manzilatul insani inda Allah bimiqdari manzilati llahi inda al-insan, nafasi yako wewe mwanadamu kwa Mungu, nafasi yangu mimi Said Uthman, nafasi yako wewe Jumaa Muhammad, nafasi yako wewe Khamisi Ismail, nafasi ya kila mmoja wetu hapa duniani inda Allahi, kwa Mungu haitofautiani na nafasi ya Mungu tuliyompa katika nafsi zetu. Ukiona ulishawahi kula bila kusema bismillahir rahmanir rahim, yani Mungu uwepo wake kwako ni asilimia chache. Adhuma al-Khaliq, ilitakiwa Mungu awepo masaa yote ndani yetu. Umemsahau wakati wa kula, ina maana wewe vile vile nafasi yako kwa Mungu si kubwa hivyo. Manzilatu al-insani inda Allah, nafasi yako kwa Mungu bimanzilati llahi inda al-insan, ni ile ile ambayo wewe umempa Mungu ndani yako. Walmanzilatu takshifu an nisbati salamati fil qalb, na ile nafasi, kiwango ulichompa Mungu katika nafsi yako ndicho kinatufahamisha sisi mustawa na kiwango cha usafi wa nafsi zetu. Walmanzilatu, nafasi uliyompa Mungu katika nafsi yako, takshifu, inatubainishia na kutuonyesha an nisbati salam, kiwango cha usafi wa nafsi yako. Ukiona Mungu amejaa katika nafsi yako, nafsi yako ni safi, moyo wako ni safi. Ukiona umeshawahi kuzini, kufanya hivi na kile, ujue vile vile nafsi yako ni chafu, na Mungu hawezi akakaa katika nafsi chafu. Alqalbu haramullah, moyo ni nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fala tuskin haram Allahi ghaira Allah, usikiweke katika nyumba ya Mungu Chochote ambacho si Mungu. Adhuma alkhaliqu fi anfusihim fasaghura ma dunahu fi a'yunihim la tanzur ila hajmi dhanb wanzur ila man ta'sih alqalbu haramu Allah fala tuskin haram Allahi ghayra Allah. Astaghfirullah li wa lakum. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.